Kijiwe ni kimoja, Kijiweni na Roho Mtakatifu, miaka 2 ya kutembea na Baba, miaka 2 na kutembea na Roho Mtakatifu, miaka 2 ya uinjilishaji wa Injili ya ufalme wa Mungu yenye roho na nguvu, uweza na mamlaka.
Na kwa habari ya swali la tatu kwamba ni vitu gani ambavyo tunajivunia kama Kijiweni na Roho Mtakatifu, mimi binafsi ningependa kuongelea binafsi. Ninachofurahia na kujivunia kwa miaka miwili ya Kijiweni na Roho Mtakatifu ni kwamba uzuri au raha ya Injili ya Yesu Kristo ni uione inafanya au ni halisi katika maisha yako, isiwe ya kusikika au ya kusimulia. Maana nadhani watu wengi ni wahanga wa na kuongoza sala ya toba, unaokoka, endelea na maisha yako, mengine yote utajua mwenyewe, unajua eh? Yes, kwamba ukuaji wako haufuatiliwi. Hamna mtu anaye kumenta ukue ndani ya ufalme, uenjoy, uone tofauti ya maisha yale ya kabla na haya mapya. Usione wokovu kama mzigo, usione kuwa ndani ya Yesu kama mzigo, usimuone Roho Mtakatifu kama ni nguvu, kama ni jambo la kufikirika, uone katika uhalisia wako. Hicho ndicho kitu ambacho mimi ninakijivunia ndani ya Kijiweni na Roho Mtakatifu, kwa sababu hata mirejesho tunayoipata kutoka kwa wana wa Mungu ni halisi, ni halisi. Wanamuelewa Roho Mtakatifu katika simplicity ambayo anaweza akatembea naye kila siku, ambayo anaweza akafundishwa naye kila siku, ambaye anaweza akawa na ushirika naye kila siku popote anapokuwepo. Kutomfungia Roho Mtakatifu eneo fulani, kutomfungia Roho Mtakatifu kwenye chumba cha maombi, kutomfungia Roho Mtakatifu sehemu au kwa watu fulani, kumfanya awe ni Roho Mtakatifu wa fulani wa fulani, kuwa Roho Mtakatifu kwangu mimi ni nani. Kwa hiyo ndani ya hii miaka miwili ninachojivunia ni kwamba uhuru ambao wana wa Mungu wanaushuhudia baada ya kusikia vipindi vya Kijiweni na Roho Mtakatifu, uhuru wa Injili ya Yesu Kristo ambao wana wa Mungu wanau experience baada ya kusikia shuhuda za wana wa Mungu, baada ya kusikia vipindi mbalimbali na mifululizo ya masomo mbalimbali ambayo yanatangazwa ndani ya Kijiweni na Roho Mtakatifu. Kwa sababu hiyo ndio raha. Raha sio kuzaa tu mwana, ni kumwona yule mwana anafikia utukufu wa neno la Baba juu yake, anafikia utukufu wa maono ya Baba ndani yake, anafikia utukufu wa maisha ya wokovu hapa duniani. Vile ambavyo tukisoma Biblia tunajiona, ajione ndivyo ambavyo amefanyika katika mwili wa damu na nyama, kiasi kwamba ile injili ambayo tunasema sisi ni barua hai, kwamba katika kila ninachokifanya, katika kila ninapotembea, katika kila ninachokizungumza, watu wanamuona Mungu, watu wanamuona Roho Mtakatifu. Hiyo ndio jivuno langu mimi ndani ya Kijiweni na Roho Mtakatifu. Na ndio maana kila nikishika, nikitizama mirejesho ya wana wa Mungu, kwangu mimi it is glory to God, kwamba kile ambacho alitupatia, lile wazo ambalo na namna ambavyo anataka liwafikie wana wa Mungu wanalipokea. Utukufu wa wazo ni kuona lile unalolipeleka limerudi kama vile ambavyo Bwana anataka liwe, yani lifanyike kama Bwana anavyotaka lifanyike. Watu wamuelewe Roho Mtakatifu, wawe na uhuru na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hilo ndilo jivuno langu. Na kwa miaka 5 10 ijayo, matamanio yetu au yangu ndani ya Kijiweni na Roho Mtakatifu ni kuona wana wa Mungu, hasa vijana, wamemuelewa Roho Mtakatifu, wamemuona Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu iwafikie watu wengi zaidi, ivuke mipaka, wana kwenye mataifa, kwenye vyuo, kwa vijana, kwa sababu bwana, vijana sisi tunatembea katika kipindi ambacho tunatengeneza, ni kipindi cha utengenezaji. Umeona, ndio maana watu wanakalia maono, wanakulia maono, wanakuwa ndani ya ufalme, wanajifunza. Na hata duniani tu ukitazama, ndio kipindi ambacho mtu anasoma apate career, umeona, afanye career planning, umeona, apange maisha yake anataka yaweje. Lakini sasa ndio kipindi ambacho ni kigumu sana kwa mwana wa Mungu kuipokea Injili ya Yesu Kristo kwa sababu ya vitu vinavyomzunguka. Kwa mfano, kijana aliye chuoni ukamuita kila siku kwenye mkutano wa Injili, itakuwa ngumu. Lakini kila wakati yuko kwenye Instagram yake. Kwa akifungua akiona pale kuna mtu ametangaza dakika 3 dakika 4 kwamba Roho Mtakatifu ni hivi, Mimi ninatembea na Roho Mtakatifu hivi, injili ya Yesu Kristo ni hivi. Anavutiwa na unajua unavyotizama attention yote inakuwa hapo. Na Roho Mtakatifu kwa sababu hatumfungii wakati wowote, muda wowote, haijalishi ni dakika ngapi, haijalishi ni masaa mangapi, as long as umekutana na yeye, it will change your life. Umeona? Doesn't matter, yani doesn't matter the duration ambayo umekutana na Roho Mtakatifu, lakini the instant, hiyo dakika uliyokutana na Roho Mtakatifu, it will never be the same. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho ninatamani kiwe kwa miaka inavyozidi kwenda ndani ya kijiweni. Wana wa Mungu wazidi kumuona Roho Mtakatifu na kiwafikie watu wengi zaidi. Na teknolojia pia tunaaminia kwamba inazidi kukua, nasi tupanuke pamoja nayo ili kuwafikia wana wa Mungu wengi na wengi wampokee Kristo na wengi waweze kufanyika wana ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa sababu hiyo ndio raha ya Mungu Baba, kuona familia yake ina expand hapa duniani. Umeona? Raha ya Mungu sio sisi wawili tukae tufungiane hapa wakati wengine hawauoni utukufu wa Mungu, hawamuoni Roho Mtakatifu, hawajapata neema ya wokovu. Raha ya Mungu ni kuona familia yake inazidi kupanuka, kukua katika kimo cha Kristo na pia kukua katika Baba. Hiyo ndio raha ya Baba. Kwa na mimi na timu yangu nzima ninaamini hilo ndio wazo letu kwa pamoja, kwamba injili ya Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ifike mpaka mwisho wa ulimwengu.
Baraka. Kipindi unaongea hapa, mwana wa Mungu, nikawa na tafakari katika ufahamu wangu hapa Zaburi ya 23, Roho Mtakatifu akawa ananikumbusha hapo mistari ya chini kule, kipindi Daudi anasema hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu. Yaani Daudi alikuwa anamtazama Mungu kwa namna ya ajabu. Anamwambia Mungu kwamba wema na fadhili zako, upendo wako will follow me, not me. Kwa sababu sometime wana wa Mungu au hata watu wamekuwa wakifikiri kwamba Mungu yuko mbali nao kutokana na circumstances, situation mbalimbali.
Struggle mfikie Mungu sio
Lakini Daudi anasema even though wema na fadhili zako, your mercy and love shall pursue me. Kwa hiyo mimi nikawa tafakari pindi nazungumza hapa kwamba leo hii tuna kundi kubwa la vijana wengi ambao wako mitandaoni. Mitandaoni pamekuwa kama nyumbani muda wote, kwa sababu simu na ukuaji wa sayansi na teknolojia. Kwa Instagram yupo, Facebook, mitandao hii. Kwa nikawa tafakari nasema okay, ni upendo wa Mungu wa namna gani kwamba even at this space ambayo nipo katika majukwaa ya kidijitali, his gospel pursue me. Injili yake inanifuata huko huko, kwamba huko huko ulipo Facebook, huko huko Instagram ulipo, huko huko. Kwa hiyo pia unaongea nikawa na tafakari ase. Asante sana na hongera sana.
Spirit of the God is moving in this place.